Tunataka rais apatie wananchi ID.
Baada ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kutilia shaka zoezi la kuwapa wakazi wa kaskazini mashariki mwa Kenya vitambulisho bila ya kupigwa msasa.
How will you tell a Somali from Somalia and a Somali born and bred in Wajir and Garissa and Mandera or even Trans Nzoia here? There's no difference.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya wamejitokeza na kukashifu vikali matamshi haya na kusema matamshi hayo ni ya kulichochea taifa hili dhidi ya jamii ya Wasomali.
Unequivocally condemn the recent inflammatory, reckless and dangerous divisive remarks made by Governor George Natembeya of Trans Nzoia and Mr. Stephen Kalonzo Musyoka concerning President William Ruto's crucial proclamation on 5th February 2025.
Viongozi hao wakiongozwa na mbunge Adan Keynan na Farah Maalim wamesisitiza kuwa kila mwananchi ana haki ya kupata vitambulisho na pasipoti bila kuwekewa vikwazo vyovyote na kuwakataza vitambulisho wakazi wa maeneo yaliyo karibu na mipaka ni kinyume cha sheria.
And yet profoundly necessary as a corrective measure that reaffirms and protects the constitutional rights of all Kenyans, most notably those from Northern Kenya region and other border communities. Article 12(1)(b) of the Constitution explicitly guarantees every citizen the right to Kenyan passport, as well as unfettered access to any registration or identification documents, while Article 27(4) decisively prohibits discrimination on any grounds, including ethnicity, religion, or social origin.
Viongozi hawa wakitetea hatua ya Rais William Ruto na kubaini kuwa alikusudia kuwasaidia wote walio kwenye kaunti 14 zilizo kwenye mipaka ili wasije wakabaguliwa wanapotafuta huduma za serikali.
It's crucial to underscore that the president's proclamation was not solely a measure intended for Northern Kenya, but rather a far-reaching reform that offers far-needed relief to over 14 border counties across the nation. This includes, unfortunately or fortunately, Governor Natembeya's Trans Nzoia County.
Hatua ya Rais Ruto kuondoa ubaguzi huu ni ya busara na inaendana na misingi ya kikatiba ya Kenya inayosisitiza usawa kwa Wakenya wote. Tunapinga kwa nguvu kama viongozi wa dini wa Baraza la Kiislamu hapa Mombasa kauli zisizo za haki zinazotolewa na baadhi ya viongozi wanaopinga uamuzi wa Mheshimiwa Rais.
Isaac Musyoka, Undugu TV.